Unahitaji kuanza biashara ya mazao ama unahitaji kufanya kilimo mkoani Kigoma. Unahitaji uanze biashara ya kununua ama kuuza mazao kutoka mkoani Kigoma ama ndani ya mkoani Kigoma. Na hii orodha ya mazao ambayo yanalimwa sana mkoani Kigoma. Tunazingatia. Sababu ya kwanza ni hali ya hewa. Mtazamaji, miongoni mwa fakta ambayo lazima utazingatia hasa kwenye kilimo ni kuangalia hali ya hewa. Na Kigoma ni miongoni mwa maeneo ambayo hali yake ya hewa inasapoti sana kilimo cha mazao tofauti tofauti. Hali ya hewa ya mkoa wa Kigoma ni ya tropic. Kuna wakati ni wa ukame na kuna wakati ni wa mvua nyingi. So in short, Kigoma waga inapata mvua nyingi kwa mwaka. Kwa mfano, kuanzia msimu wa mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili huwaga kuna mvua nyingi sana mpaka mwezi wa 4. So hapo ni wakati ambapo watu waga wanalima sana mazao tofauti tofauti. Na ukiangalia msimu wa kiangazi huwaga unaanza miezi ya mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9, hapo katikati ndipo huwaga ni misimu ya kiangazi. So watu wanaotaka kufanya kilimo cha mabondeni ama cha kumwagilia ndio wakati huo watu wanafanya hivyo. Lakini maeneo mengi mkoa wa Kigoma huwaga ni rain fed, yanategemea mvua. So ukiangalia hali yake ya hewa inasapoti mazao ya aina tofauti tofauti. Unaweza ukazingatia na kuona hii ni sababu moja kuu ni kwa nini uanzishe shamba lako mkoa wa Kigoma kwa kuzingatia hali ya hewa. Na kigezo namba 2 ambacho tutakizungumzia zaidi ni soko. Tunazalisha ili tuuze sokoni. Na orodha hii ya mazao ambayo naenda kuelezea ama kuitaja ni orodha ambayo hata utakuwa na tani ngapi za mazao, hata kesho unaweza ukauza mazao yako. Hali ya hewa ya mkoa wa Kigoma inasapoti mazao mengi, lakini orodha hii ninayokutajia ni mazao ambayo kwamba unaweza ukawa nayo na usisumbuke zaidi kupata soko, kwa sababu ni mazao ambayo almost yanapatikana na yanahitajika kila siku. Soko lake lipo la ndani na soko la nje, hasa hapa hapa mkoani Kigoma. So bila kupoteza muda, twende kwenye orodha ya mazao yenyewe. Zao la kwanza ni mahindi. Mahindi ukiangalia kwenye hali ya hewa ni mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi. Kwa hali ya hewa ya mkoa wa Kigoma ambayo ni ya tropiki inasapoti sana uzalishaji na ukuaji wa mahindi. Tukiangalia kwenye fakta ya ardhi, mahindi yanahitaji ardhi yenye rutuba. La sivyo utahitaji kutumia mbolea nyingi sana ili kuhakikisha kuwa mahindi yako yanakuwa vizuri. Lakini ardhi ya mkoa wa Kigoma kwa sababu ina rutuba nyingi na kutosha, mahindi ni sehemu ambayo unaweza kuyakuza na yakawa yakastawi vizuri hapa mkoani Kigoma. Na pia ukiangalia kwenye fakta ya soko, mahindi ni zao la chakula ambao lina soko la ndani na soko pia la nje. Kwa hiyo ukiwa mkoa wa Kigoma, mahindi ni miongoni mwa zao ambalo unaweza ukazingatia kulizalisha na ni miongoni mwa mazao ambayo yanazalishwa sana. Almost kila mkulima hapa mkoani Kigoma anazalisha mahindi. So kama unaweza kuanza biashara ya kuuza mazao ya mahindi, miongoni mwa zao ama mkoa ambao unaweza kuangalia kuanzisha biashara hiyo ni mkoa wa Kigoma, kwa sababu mahindi yanalimwa sana na yanastawi kwa sana na vizuri zaidi kama nilivyokuambia hapo. Zao la pili, mtazamaji, ni maharage, hasa maharage ya njano. Na hisi hili neno sio geni ukiwa nchini Tanzania kuna maharage ya Kigoma ambayo yanaitwa ni maharage ya njano. Maharage ya njano yanastawi katika hali ya hewa ya mvua ya wastani na pia yanahitaji udongo wenye madini mengi sana. Na pia maharage ni mazao ambayo yanalimwa kwa wingi sana mkoa wa Kigoma. Na kwa mwaka maeneo mengi ya mkoa huu huaga tunalima maharage kwa misimu miwili kwa mwaka. Kuna maharage ya mvua ambayo yanalimwa kuanzia mwezi huu kama huu mwezi wa 10, wa 11, wa kwanza mpaka wa pili huko ni maharage ambayo yanalimwa kwa msimu huu. Na pia kuna maharage ambayo yanalimwa kuanzia mwezi wa pili kuja kuvuna mwezi wa 5. Maharage ni mazao ambayo kwanza yanatumia muda mfupi kustawi na kukua. Kwa hiyo katika ardhi ya mkoa wa Kigoma ambapo ardhi yake huwaga haina water retention kubwa ambayo ni supportive sana kwa maharage, na ndio maana zao hili huwaga linalimwa zaidi mkoa huu wa Kigoma. Na ukiangalia factor ya soko, ni mazao ambayo huwaga ni chakula kwa binadamu na wengine wanatumia kwa matumizi tofauti tofauti, na ni zao ambalo huwaga lina soko la ndani na soko la nje pia, na ni miongoni mwa mazao ambayo yanafuatwa hapa hapa mkoani Kigoma. So kama unahitaji kufanya biashara hii pia ya kuuza maharage kutoka Kigoma, hasa maharage ya njano, ni maharage ambayo yanapendwa kwa sababu yanaiva vizuri, kwa walaji wanapenda maharage ya aina hiyo. Na pia kama ni mkulima uko stuck, unawaza kuanzisha kilimo hiki cha maharage, unaweza ukaventure na kuanza kufanya kilimo hichi cha maharage pia. Zao lingine ni zao la mihogo. Ukifika mkoa wa Kigoma utasikia neno kambaranga. Hii ni mihogo ambayo huwaga inazalishwa kwa ajili ya kuuza. Watu wengi hawazalishi mihogo kwa ajili ya chakula, wanazalisha mihogo hii kama zao la biashara. Though watu wanatumia kwa ajili ya chakula, wengine wanatumia kufanyia kwa matumizi ya pombe na whatever. Lakini ni zao ambalo ukiangalia factor ya soko, ni zao ambalo hata kama utakuwa na tani tatu, tani kadhaa hapa Kigoma, utapata wateja upfront unapotangaza kwamba una mazao ya aina hii. Na ukiangalia factor ya hali ya hewa, mihogo ni zao ambalo huwaga linastahimili ukame, lakini ili likuwe vizuri zaidi inahitaji mvua ya kutosha, na mkoa wa Kigoma uko suited kwa hali hiyo. Na pia ukiangalia kwa factor kama ya udongo, kuresisti magonjwa, mihogo ni mazao ambao ukifika hapa mkoani Kigoma huhitaji mbolea, huhitaji madawa, though ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na uzalishaji mzuri, lakini kwa hapa almost watu wengi hawafanyi hivyo, lakini watu wanafanya tu best management kama kupalilia, ili na mihogo huwaga inakuwa productive na haina gharama zaidi kuzalisha hapa mkoa wa Kigoma. Zipo za aina tofauti tofauti, tutengeneza video fupi kwamba kilimo cha mihogo na jinsi watu wanavyofanya hivyo na kupaone. Na ni miongoni mwa zao ambalo watu kwa ajili ya kama wanalima kilimo ili kutafuta pesa kwa ajili ya kutimiza miradi mikubwa wanatumia kilimo cha mihogo. Hata mimi pia nimeanza kufanya hivyo, ni mwaka wa pili sasa hivi nikifanya kilimo cha mihogo. Zao lingine ni zao la alizeti. Alizeti ni zao ambalo huwaga linastawi katika maeneo yenye udongo wenye rutuba, na pia ni maeneo ni zao ambalo huwaga linahitaji hali ya hewa ambayo ni mvua ya wastani, yani isiwe mvua nyingi na lipate jua la kutosha. Na ukiangalia mazingira ya mkoa wa Kigoma, hali ya hewa na udongo uko suited zaidi na unaweza kusapoti kilimo cha alizeti. Na ni zao ambalo linaibukia na watu wengi wanalima zao hilo, kwa sababu zao hili ni zao ambalo linatumika kwa ajili ya kuzalisha mafuta, na ukiwa na zao hili hata utake kesho unapata mnunuzi ama unapata mteja kwa bei ambayo ni nzuri, kwa sababu unatengeneza mafuta ambayo unaweza ukatumia kwa matumizi yako mwenyewe ama unaweza kufanya kama biashara. So ni zao ambalo unaweza kuzingatia na kuanza kulizalisha, ama kama unahitaji kufanya biashara ya mafuta, hili ni zao ambalo mkoani Kigoma tunalima pia tunaanza kulizalisha kwa commercial purpose. Pia mtazamaji, kuna baadhi ya mazao ambayo yanalimwa hapa mkoani Kigoma lakini sio kwa wingi sana na soko lake sio la uhakika. Mazao kama mbaazi, mazao kama karanga na mazao mengine ambayo yanaibukia na yanalimwa katika maeneo madogo kama viazi, ni mazao ambayo watu wanalima kwa ajili tu ya chakula na kwa ajili ya huduma ndogo ndogo. Ni mazao ambayo huwaga hayapatikani sana, lakini yakilimwa katika ardhi ya mkoa wa Kigoma huwaga yana switi sana. Yapo mazao mengi sana ambayo naweza nikakutajia, lakini hiyo orodha ambayo nimekuelezea hapo nimezingatia factor ya hali ya hewa, ardhi na upatikanaji wa soko. Nitajie kwenye comment box below hapo kwamba unahisi ni mazao yapi mengine ambayo yanalimwa mkoani Kigoma ama mkoani kwako ambapo wewe upo, ili uambie watu fursa kama ni kutaka kuanzisha kilimo ama kuanzisha biashara ya kuuza mazao waweze kuja kutafuta soko hilo mkoani kwako. Niandikie kwenye comment box, na pia kama huja subscribe, naomba usubscribe uwe sehemu ya community hii. Pia kama umelike, like video hii, pia share kuwafikia watu wengi zaidi. Hii ni Maco TV.